Blue Monday. Hebu niacheni mimi nipumzike.
Ona, huyo atatuchanganyia habari. Mwili mkubwa lakini hajiwezi. Kilichobakia hapa, twendeni kwenye shughuli. Shughuli ishaanza na itamalizikia tupo hapa hapa. Twendeni.
Shoga yangu. Si wanawake wavumilivu. Ha! Yaani li baba linakoroma. Lakini kuna mwanamke mwenzetu anavumilia, yani linakoroma kaa chura.
Msichana, twende. Nyinyi mshapaka makeup bado mimi sijapaka makeup.
Kweli shoga yangu, twendeni.
Twendeni.
Yaani mashoga zangu leo mmezingua katika siku ambayo mmezingua leo, kwa sababu nyinyi ndo namitegemea, hamjatimbulisa kabisa. Umeona hata mijinyonga ndo nyinyi ndo mapiskali mtaa huu.
Kwanza sikia nikwambie, mimi mwenyewe hapa unajua nishavurugwa. Kwa sababu yani yeye ni mama shughuli. Hivi kwa nini achukue mafuta kidogo, aweke hata mafuta ya reserve kusema labda mziki ukizima, mafuta yale pale yanawekwa kwenye generator. Yaani saa hizi sasa mimi nimerudi nyumbani hapa, naenda kufanya nini saa hizi mimi hapa eh? Nitafanya nini wewe wafikiria? Hebu sikia nikwambie, hebu nitilie kidogo kwenye kifuniko ili akili yangu kidogo ikae sawa hapa.
Wewe umelala kwenye kigoma shoga yangu, ngoja nikachukue wewe utanianukisha ngenje. Ngoja nikakuchukulie chombo nikuwekee mjinga.
Kwa mimi sipigi mswaki au?
Utajua mwenyewe bwana. Wewe
Wewe mswaki unapiga?
Kwa akili wewe. Ngoja nichukue kikombe alafu nakupa. Sawa. Yaani habari za kutia ngenje sasa hivi hamna. Maana serikali yenyewe inasema ishini kwa akili. Umeona bwana? Tayari wamelala. Yaani kitendo cha kuchukua watu na kuondoka hapa na kuja hapa tayari msha. Oya. Amka bwana. Tayari maskini da. Ilikuwa nao marehemu. Sasa hivi sasa ilikajira Mungu wangu. Ngoja nikawataarifu watu waje hapa waje kubeba maiti zao.
Nimewaleta hapa kwa makusudi. Wale wafedhuli wote, washenzi wote, huwa nikiwachukua ninawaleta hapa. Na hapa ndio mahali penye adhabu. Hapa mtakaa kwa muda wa siku 4, kisha nitawatoa kuwapelekeni kwangu nyumbani, ili nikawafanye vile mimi nitakavyokuwa nataka. Sasa yenu mliokuwa mkizungumza mkifanya nini, mtajua hapo. Nakwambia kabisa kule utakuwa na hii wote natoa, unabaki hivi, nafanya ninavyotaka mimi, nitakachotaka mimi ndicho nitakachokifanya bila wewe kufanya lolote, ili baadaye nitakapokuruhusu utoke hapo uende kwenu, utakwenda jua cha kuzungumza. Na wewe umepita kutangaza kote huko, Kuwa mimi mzee na kibamia, hivyo hutathubutu kurudi tena kwangu. Kwa hiyo nitakapokuondoa hapa kukupeleka nyumbani kwangu, nitakuchezea ninavyotaka mimi. Huko sasa ndio utakapojua kama kuna kibamia, kuna matoke, kuna mkono wa tembo, huko utajua. Maana nyi watoto mlikuwa hamjanijua mimi ni nani.
Unajua mjomba, sasa yameshakuwa ni mambo ya kustaajabisha. Kama kuzunguka mjomba, tumezunguka toka asubuhi mpaka sasa hivi. Muda wote huo mke wangu hajaonekana. Kweli?
Mimi nafikiri ni jambo la subra tu mjomba. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa.
Mjomba, subira.
Mke wako ni mgeni na hichi kijiji. Nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi, nitahakikisha mjomba mke wako anapatikana.
Wenyewe wenye nyumba, ajabu, upo hapa usiku wote huu,
Mjomba. Si kacha za mke wangu zile.
umezima nini?
Mjomba, kacha za mke wangu zile.
Wewe mlevi hizo kacha umezitoa wapi?
Kama unavyojua leo ni zamu yangu, umefanya doria, nikapita kwa mzee Mtepa nikaziokota hizi mlangoni kwake pale, ndo nikazivaa. Kuna ubaya hapo
Mjomba, mimi siwezi kulifumbia macho. Sijui unanielewa?
Mjomba, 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 mjomba.
Mjomba, mimi siwezi kufumbia macho jambo kama hili mjomba.
Mjomba tafadhali. Mjomba tafadhali. Nakuomba urudi ukae.
Mjomba, hilo haiwezekani. Wa, nipeleke mpaka kwa mzee. Acha ujinga, nipeleke.
mheshimiwa?
Kwanza pua.
Anatishilia bila shuruti.
Mjomba tafadhali rudi ukae.
Twende.
Rudi ukae.
Ongoza.
Rudi ukae.
Mjomba, nikae tena. Mjomba, anaja kukaa bibi hadi mke wangu yuko kule kwa huyo mzee.
Hebu nakuomba unisikilize. Mimi ni mjomba wako na saizi ni usiku. Rudi ukae.
Mjomba bwana, Mjomba, inawezekana vipi mjomba?
Mjomba. Mjomba.
Mjomba yule ni mke wangu mimi mjomba. Mjomba wewe unashindwa kufikiria. Okay, mzee Mtepa kamchukua. Kama kamchukua mjomba inakuwaje huko?
Mjomba. Mjomba. Nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa mjomba.
Mjomba kinaenda sawa sasa hivi uko hapa. Uko hapa mke wangu kwa mzee Mtepa kule.
Mjomba, naomba unisikilize tafadhali. Mjomba, hebu nakuomba ingia ndani nenda kapumzike. Niachie mimi hili swala.
Niingie ndani.
Nakuomba ingia ndani nenda kapumzike. Niachie mimi mjomba wako hili swala.
Lakini mjomba.
Mjomba, hebu nenda ndani bwana. We mlevi.
Na wewe haina shida, wewe na wewe tena.
Hebu nenda zako.
Nimewaiteni hapa kwa maana kuna mgeni amekuja kule nyumbani, lakini yule mgeni alivyo sipendezewi naye. Ana marasta, amekuwa kama mweu, sijui anatoka Jamaica. Taka tuende pamoja kule nyumbani, mwende mkamfumue fumue yule awe katika hali ya kawaida kama sisi tunavyoishi huko. Kwa hiyo nitaondoka mimi na nyinyi, tunakwenda kule mkaifanya ile kazi. Sawa? Unaona sasa jinsi ulivyo, unapendeza. Sio wakati ule una mamikia ya pweza yale nini, unakuwa kama mdudu gani, unatisha. Lakini sasa hivi unaona mambo burdo, murua haswa. Unapendeza kuwa mke wa mtu mwenye hekima na busara zake, nani, sio kama vile ilivyokuwa. Wala usiwe na wasiwasi, huna pa kwenda zaidi ya hapa. Sikuruhusu wewe kwenda kokote. Ule mpumbavu ule achana naye.
Atatafuta mwingine huko zebezebe mwenzie. Sasa hivi umenivutia kiasi kwamba wewe ndio utakuwa mother house, abiria and taxi driver wako ni mimi. I'm going to drive you anyhow I like. Sawa sawa, don't worry. Hapo umefika. Kwanza hebu sogea huku bana, na haya mabweshena bweshena ya kazi gani haya? Hebu sogea huku. Hii nini hii? Haya madude, wewe uko kwako nyumbani na mume wako, alafu wewe una
Ndugu yangu, japo nimekuamsha lakini nakwambia ukweli. Umeona bwana, mkeo yuko kwa mzee Mtepa. Kama wakwambia ukweli, mimi ndo mkweli katika hiki kijiji. Hakuna kama mimi. Mnaelewa mzee baba?
Una uhakika?
Nina uhakika sasa anashenyendwa tu huko bila wasiwasi.
Kwa hiyo wewe umekuja kunikejeli, si ndio?
Mimi si nakwambia ukweli. Nipe jelo nikuelezee nikapate mambo yangu.
Sikiliza, hilo jelo mimi sina. Sawa, kama unaweza wewe nenda zako, mimi kesho nitakupatia hilo jelo.
Nimepoteza muda wangu kukuelezea, alafu kumbe una hela. Ndio maana mke wako anashenyendwa huko. Au basi sole sole sole. Ngoja niondoke zangu, wala watu wengine nokonoko.
Mwanangu, unaenda kusoma, unaenda mjini. Uende mjini uwe na maadili mazuri mwanangu, kama niliyokufundisha. Unayokuta mjini waachie wenyewe watu wa mjini. Mimi nakaa hapa, lakini tegemezi langu kubwa ni wewe mwanangu. Kwa hiyo naomba uende ukasome, naomba ukawe mtoto mzuri. Yale niliyokufundisha tukiwa huku, basi ndio uende nayo hayo hayo. Usiende mjini ukaenda ukabadilika, ukaja hapa kule sio mjini, mjini ukawa wewe mwanangu. Uje hapa mtoto kama ulivyoondoka. Mimi nakutegemea mwanangu, na ninaamini hautaniangusha.
Usijali mamangu, mimi nimekuelewa na yale yote ulioniambia mimi nitafanyia kazi.
Najua sawa mwanangu, nakuamini.
Naomba uniambie, hivi ilikuwaje mpaka mama ikupelekea kifo chake? Hivi ni nini? Naumia sana kutohudhuria mazishi yake kwa sababu mnajua nimejitoa kwa ajili yenu na nimeshindwa kufika kwa wakati kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha mtihani, ndio maana nimeshindwa kufika. Ila naomba uniambie ni nini kilichompelekea mpaka mama amefariki? Naomba uniambie.
Dada, kifo cha mama kilikuwa ni pigo kubwa sana ndani ya moyo wangu na bado kitaendelea kuwa pigo mpaka mwisho wa uhai wangu. Mama alianza tu kuumwa na kichwa ghafla na haukupita muda mrefu akafariki katika hali ya kutatanisha. Mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa. Mzee Mtepa ndo ametulia mama yetu dada.
Mama, mama, nimerudi hapo. Mama, mama, nyumba inanicheka mimi.
Kabla ya umauti wa mama, mama na mzee Mtepa walipishana kauli, na kwa sababu hii mzee Mtepa alimwahidi mama kuwa hatomuweza, na kama ilivyo ada, watu wote wanajua mtu wote anaye Gombana na mzee Mtepa. Achukue around.
Na hapa kama ni kweli yeye mzee Mtepa ndio amesababisha kifo cha mama yangu, nitamfanyia kitu kibaya ambacho hajawahi kuona wala kushuhudia katika macho yake, na kuahidi mdogo wangu.